Watuzalu lghaflatu biqiraati lqurani, na kunaondolewa huku kughafilika na kusahau kwa kupitia kuisoma Qur'ani. Fa innahu kitabu tafakkurin wa tadhakkurin, kwani Qur'ani hakika ni kitabu ambacho kinachomfanya mwanadamu aweze kufikiria kwa nini yupo kwenye dunia hii na aweze kukumbuka Allah amemtaka afanye nini ndani ya ulimwengu huu. Wa biayatihi tahya alqulub, na kwa kupitia zile aya za Qur'an, wakati mimi na wewe tunazisoma, ni sehemu ya kuhuisha na kuipa uhai zile nyoyo za wanadamu, watatanabahu, na kuzizindua, kuziamsha ya kwamba haukuja duniani bure bure, una malengo wewe mwanadamu. Fala taghfulu an dhikri llahi wala tansa. Aya za Mwenyezi Mungu zinanifanya mimi na wewe tusighafilike kumtaja Allah na wala tusimsahau Allah jalla fi ula. Unapokuwa unaisoma ile Qur'an, kuna aya mbalimbali za ukumbusho, kuna aya mbalimbali za kukuonyesha wewe unafanya nini hapa duniani, lengo lako umeletwa na Allah ni kwa sababu gani? Umeletwa kwa ajili ule, unywe, uvae, ulale, uende chooni kama kiumbe chengine ambacho hakina mpango na Allah? Hapana. Qur'ani inakukumbusha malengo yako ya kuja duniani ni nini. Lakini je, tuna time na kuisoma Qur'an? Lakini je, tuna wakati wa kuisoma Qur'an? Wakati huo hatuna, ila tuna wakati wa kukaa kusoma magazeti mbalimbali, mambo ya siasa, mambo ya dunia, mambo ya kipuuzi. Huwa tunakaa na gazeti, mtu yuko radhi akae na gazeti masaa 2 ili aweze kujua kilichoandikwa ndani ya gazeti lile na alifahamu gazeti limekusudia nini. Lakini kutenga dakika 10, 15 liajli qiraati alquran, kwa ajili ya kuisoma tu Qur'an, hiyo nafasi hana kabisa. Anaona kule duniani anapitwa na mengi kabisa.